Yameleta mmomonyoko wa maadili kwa vijana. Leo kijana yuko hapa anaingia mtandaoni, anaangalia vijana kule Marekani wanavyofanya wale hooligans kule, na yeye anachukua huo mfumo wa maisha anataka auishi pale shuleni. Ndio unakuta anaanza kusumbuana na walimu. Lakini ukifuatilia unakuta kijana huyu ameharibiwa na yale ambayo amekuwa akiyaona mitandaoni na yale ambayo utandawazi umemfanya apate kufikiwa na taarifa hizo. Sasa na yeye bila kujua maadili yake ni ya namna gani, anajikuta na yeye ameingia kwenye huo mkenge. Tunajikuta tuna makundi ya wavuta bangi mashuleni. Nilikwambia jana, yani unajikuta na wewe kijana wa Kikristo, yani wamekamatwa wale wahuni wa pale shuleni, wamedoji darasani, wako kichakani na wewe umo. Ni kweli wewe uko unavuta bangi, ni kweli, lakini uko katikati yao. Kijana wa Kikristo lazima uyajue maadili yanayokupasa kuyaishi. Na ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufika mahali fulani, ni lazima uwe kijana mwenye maadili, kijana ambaye ameamua kuwa kielelezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Madhara haya ya utandawazi yameathiri vijana, sio wa kanisani tu, lakini sisi tunazungumza kwa sababu tumekusanyika vijana wa makanisani. Kwa hiyo tunazungumza, tutalenga sana upande wetu, lakini mambo haya madhara yake ni kwa vijana wote kwa ujumla wake. Unautumiaje utandawazi? Unautumia kujenga au unautumia utandawazi kubomoa? Kijana huko bize mtandaoni unahangaika na pornography, matokeo yake ni nini? Mithali anasema usiyachochee nini, halafu wewe unakwenda kuyachokonoa kabla ya wakati wake. Matokeo yake unakuwa ni kijana mzinzi aliyeko kanisani. Matokeo yake unakuwa ni binti mzinzi aliyeko kanisani. Kwa nini? Utandawazi umejenga kitu kwenye ufahamu, umekuletea mmomonyoko wa maadili. Unaonekana binti mzuri, Mungu amekupa sura nzuri, Mungu amekupa afya njema, lakini ni jamvi la wageni. Yaani kila mtu anajipigia kama ngoma, yaani ni spidi zake. Nilikwambia jana, nafika mahali vijana wanaambiana kwamba yaani binti fulani akikukataa wewe una mkosi kabisa, yaani wewe huo ni mkosi. Yaani wewe kukataa kuzini ni mkosi kwake. Kwa nini? Mmomonyoko wa maadili umekuingia mpaka unashindwa binti kuijua thamani yako. Yaani unajirahisi rahisi tu ovyo ovyo, ile thamani yako ya ubinti wako inapotea. Na kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili, watu hata washituki, wanaona ni mfumo wa kawaida wa maisha. Sikiliza nikwambie, huo sio mfumo wa kawaida wa maisha. Shetani yuko kazini, anaharibu maadili ya vijana wa Kikristo ili apate watu wa kumtosha. Binti, jitunze. Binti, tunza ubinti wako. Ubinti wako ni wa thamani sana. Usifunuliwe funuliwe tu ovyo na kila mtu. Yupo ambaye ameandaliwa kwa ajili yako. Sasa ukianza tu kugawagawa kama pipi, utazeeka kabla ya muda wako. Una miaka 20 unaonekana kazeeka miaka 46. Umeshachakazwa, umechakaa kweli kweli, maana umetumika kuliko kawaida. Na kwa vijana wa kiume hivyo hivyo. Sasa na hivi mbebaji mimba vijana wa kiume.
Ovyo. Yaani unakuta kijana ana miaka 20 ana watoto 7, kila mtoto na mama yake. Maana anapiga mimba hapo, anahamia pale, anapiga mimba, halafu hata uwezo wa kuhudumia hana, maana hata yeye bado analishwa na baba yake. Yaani yeye anakula kwa baba, halafu na yeye kazalisha mahali. Matokeo yake tunakuwa na vizazi vya machokola, kwa sababu mtoto huyu anazaliwa hana malezi ya baba. Maana inawezekana hata baba kwa sababu ya ule umri na kutokujielewa, kwanza alikataa na ile mimba. Na uhakika gani kama ni ya kwangu? Wewe ulivyokuwa unafanya hivyo ulitegemea nini kitokee? Halo. Vipi dozi na ingia? Mbona tumekaa kimya sana kama hatupo? Hebu mpigie Yesu makofi. Napiga makofi kinyonge sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kijana wa Kikristo unapaswa kuishi katika maadili ya Kikristo ili uje kuwa baba bora, uje kuwa mama bora. Uwe baba anayejielewa. Unakuwa baba bora na sio bora baba. Sawa? Kuna tofauti ya baba bora na bora. Yaani bora baba yeye anachojua ni kuzalisha tu. Mambo mengine hayamhusu. Baba bora anajua kuzaa watoto na kuwahudumia na kusimama kwenye nafasi yake kama baba. Hello. Hello. Kwa hiyo utandawazi una mwingiliano na maadili. Utandawazi ukitumika vibaya unaweza ukaharibu maadili yetu. Kwa sisi kama vijana wa Kikristo ni lazima tujue namna ya kuishi katika zama hizi za utandawazi. Kuna vitu sio lazima kwenye maisha yako. Una ulazima gani wa kuangalia pornography? Unaposema pornography, labda kuna mtu mwingine aelewe picha za ngono. Yaani kuna ulazima gani wewe kijana kwenda uko busy na picha za ngono? Yaani kuna ulazima gani? Usipoziangalia unapungukiwa nini? Tena unakuwa salama. Kwa utandawazi unaweza ukawa mzuri, lakini pia unaweza ukawa mbaya. Kuna mwingiliano na mahusiano makubwa kati ya maadili na utandawazi. Na ndio maana katika semina hii tumeamua tukufundishe juu ya maadili na utandawazi. Kijana, jipambanue. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wa Kikristo, jipambanue. Wewe ni mali ya thamani, wewe ni hazina kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wewe ni hazina kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jipambanue, jielewe. Tembea katika utandawazi. Hatusemi hatuta, maana ndio tuko kwenye utandawazi, tunaishi katikati ya utandawazi. Lakini lazima tujue namna ya kuishi katikati ya huu utandawazi. Lazima ujue namna ya kuishi katikati ya huu utandawazi. Binti, lazima ujue unaishi kwenye utandawazi. Sio kila kitu, sio kila kitu, sio kila kitu ni cha kukopi. Sio kila kitu lazima kifanyike kwenye maisha yako. Sasa siku hizi mimi sisemi kwamba ni dhambi au sio dhambi. Yaani najaribu kukupa picha ya kawaida. Siku hizi kumeingia fashion ya wadada ya kubandika zile kucha zile. Sawa eh? Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie mkono wadada kama mpo. Amina.